Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Juma Lokole kaamua pia kuongelea swala la tattoo ya Kajala pale shingoni, ile H ambayo ilikuwa ni ishara ya Harmonize au kifupi cha Harmonize.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi imeshabaki kama vile nembo au imeshakuwa kama vile kitambulisho kwamba huyu alishawahi kuwa mpenzi Harmonize.
Haina maana na Harmonize. Na kama maana yake asifa haina maana yoyote.
Kwa hiyo Juma Lokole akiona hivi anachukia.
Hataki kuiona. Lakini ile inaweza hata inamaanisha hata kitu kingine kabisa sasa hivi. Lakini labda zile
Lakini bado inawezekana kwamba wameachana kimwili lakini kiroho bado wako pamoja, ndio maana tattoo zao hawataki kufuta.
Wataki kufuta. Lakini pia na Harmonize bado anayo, bado ipo.
Sababu hata Harmonize bado si bado nayo.
Lakini mapenzi ya kwa nini? Yaani kama uko unajua sasa mimi hatutadumu hivi, kwani ni ghafla hivi yani unajua? Kwa sababu yani unajua vitu vingine bado vinaweza vikaongeleka.
Kwamba wakanywa achana ghafla.
Yani nani Harmonize ana watu wakubwa.
Lakini nimesikia jana Dr. Kumbuka amefanya interview. Anasema kwamba Harmonize hana ujanja wa kumwacha Kajala.
Na Kajala hana ujanja wa kumwacha Harmonize
Anasema Harmonize bado yuko na Kajala kwa asilimia zote.
kwa asilimia zote.
Ni kwamba amekorofisha itilafu tu za hapa na pale.
Kukosana waga kupo. Hata mimi nakuwa nahisi hivyo kwa sababu unajua, alafu hawa watu ni watu wazima sasa hivi. Harmonize mtu mzima, Kajala mtu mzima. Kwa hiyo ni vitu vya kuongeleka. Harmonize anaweza akawaambia kina Jembe bana, mimi na bado namhitaji yule mwanamke. Wakina Jembe kama uongozi wake ni watu wakubwa wale, wakamcheki Kajala, Kajala wewe ni wa Mwanza mwenzetu, Kajala wewe ni Msukuma mwenzetu. Kwa hiyo Kajala, hebu njoo tuyazungumze sasa kama familia, bado huyu mwenzetu bado huyu mwenzako bado anakupenda. Kwa hiyo inabidi tu umfanyaje, umsamee, muendelee, muwe wote kama zamani. Wakaongea wakarudiana. Lakini sasa
Tena kipindi anaongea hivyo, Jembe ni Jembe anaongea Kisukuma.
Anaongea Kisukuma, sasa wewe unatakiwa sasa uelewe sasa, acha haya mambo hayo. Haya mambo ya ugomvi ya nini? Lazima ataelewa tu hapo mtoto anarudi. Sababu sio kwa muda mfupi hivi umeshachorana tattoo, umeshafanyaje, umefanya vitu vikubwa kwa muda mfupi alafu mnakuja kuachana. Mtu ashakununua mpaka ndinga.
Sasa Juma Lokole bwana akachukua picha ya Kajala ambayo inamuonesha yuko na Dolphin kule Dubai. Alafu shingoni pale ukiangalia kuna tattoo bado ya nani?
Ya Harmonize.
Ya Harmonize ile. Juma Lokole akaja akaandika kwamba baby, baby, nakuomba sana, futa huo uchafu shingoni.
Tattoo imekuwa uchafu.
Futa.
Huo uchafu.
Futa huo uchafu shingoni. Unachafua mwili wako baby.
Hatari sana.
Tena huko kuna mafundi wa kufuta mambo hayo, nitakupa namba zao.
Wapi huko Dubai?
Dubai.
Kwa hiyo maana yake wataalamu wako wa kufuta.
Si Juma Lokole alienda juzi hapa kule Dubai.
Okay, kwa hiyo maana yake anajua au Juma Lokole anaenda ndio kaida zake kwenda kule kutembea kula bata nini, akipata pesa nini, vilikizo likizo hivi anaenda kule Dubai. Kwa hiyo kuna mafundi wa kufuta tattoo, kwa hiyo asijali atapewa.
Wa kufuta.
Sasa atafanyeje ndugu yangu, ndio hivyo. Anaweza kaiacha tu hivyo ikadumu. Na kama napenda tattoo na mimi pia nimechora. Hivi kwani Kajala alikuwa na tattoo nyingine tofauti na hiyo?
Kajala tattoo alikuwa nayo kwenye paja.
Huwa nayo kama kwenye paja na kiunoni huwa nazo zile.
Na kiunoni. Dada anapenda kuchora tattoo za nini?
Wengi nisije zile labda pia zinatamanisha. Kwa wanaume sisi.
Akiamka ila asubuhi hata akiwa anavaa pale unacheki.
Akiamka hata au anaogelea au ameinama hivyo kaona katatu, sema hii tattoo inaenda hadi wapi? Ukiona huko mgongoni, hii tattoo inaenda hadi wapi?
Eti tattoo inaenda hadi wapi?
Yaani zile fikra zile, hapo unajikuta unagongwa na gari, yaani unafikiri hii tattoo inaenda wapi?
Wachora tattoo na wenyewe bwana.
Wale ndo wanaposia mtu anafaidi. Kwa zaidi hata mpaka kucha sijui wana mapedicure, manicure hawafiki. Mchora tattoo ni hatari. Au wewe mkutano wa kiume, kwa mfano kama Gigi, ile tattoo mbe hapo kwenye mpaja inaenda kabisa hadi huku juu juu. Kwa hiyo ukuta alichorwa tu hapa ametulia tu mshikaji ameweka hivi.
Ya kina Zari hao.
Fanya hivi kina Zari amechora huku hivi mgongoni hapa huku kwenye kiuno pale.
Si jamaa anaweza kumaliza kwanza fast alafu ndo akachora.
Kwanza yani hapo kuna uwezekano asilimia kama 80 hivi. Lakini au waga au unafanya hizo tattoo sio wakamilifu.
Au ni kazi eti kwamba hii ni kazi.
Labda unakula viapo vya kipadri, yani una mafunzo ya kuchora tattoo ni zaidi ya mafunzo ya nanili upadri.
Kwamba hii ni kazi. Weka.
Manake yani utakuwa umeshafunzwa kwa sababu unaenda kukutana tu na madada. Kuna watu wengine utaambia nichore sehemu fulani ambayo ni sehemu ambayo ni hatari zaidi ya maelezo. Mtu akwambia nichore hapa, nichore kwenye ziwa, nichore wapi, wapi Tanga. Sasa hapo najikuta mambo yanazidi kuharibika.
Mambo yameharibika.
Juma Lokole anasema tattoo wachora tattoo wafuta tattoo wako huko Dubai. Na unaweza kukuta hakuchora hiyo tu kwenye shingo. Walichora mpaka sehemu zingine
ambazo haruhusi kuona watoto
wala kutajwa hewani.
Hazitaki kwenda hewani. Zikienda hewani manake umerusha mauzui ambayo sio sasa unatafutwa. Sasa huenda kwa sababu hauwezi jua kama ichora shingoni, sababu nyingine nataka nichore kwenye mbavu, nataka nyingine nichore chini huku kwenye nyayo, wapi, maisha yanaendelea. Mapenzi, yana watu wanakuja kwa kasi sana, afu mwisho wa siku wanapotea kwa ndani ya dakika chache tu washapoteana. Lakini sikasema nanili huyu nani Kajala hata iunganishe itakuwa hoho. Kutoka kwenye H Itakuwa hoho.
itakuwa pilipili hoho.
Ataongeza nyingine tena, ataongeza OHO inakamilika kwa hoho, kwamba mimi sikuwa na maana yoyote, hii ni kwa tu ndio mwanzo wa kuchora tattoo shingoni ya hoho.
Hapa mwingine anasema kwamba Juma una moto wa peke yako kule mbinguni aisee. Kwa sababu kwamba ukute hawajaachana nyie. Kwa sababu kwamba na kweli afute tu na arudishe crown yetu.
Arudishe Ile gari aliyonunuliwa.
ile crown yetu.
Okay.
Hata kama kweli Harmonize alikopa, maana yake sana anairudisha alipoikopea.
Ataiuza, anaongezea hela alafu anaenda kulipa. Akirudisha kwa mfano labda milioni 10, sasa hivi ukishauza milioni 6 unapewa. Unajua ukishatoa kitu dukani, hata kama umekitoa pale pale tu kinashuka na thamani. Wewe umeshaishika wewe. Ni pale pale umetoa dukani afu unamuuzia pale mtu mwingine, akwambia wewe hiyo ni bora ningekuwa inatoka dukani. Yaani inatoka mikononi mwako. Hapo hapo unashuka na bei. Kwa sababu milioni 10 haijamaliza hata mwezi mmoja, anaiuza hata milioni 6, milioni 5. Milioni 5 inakuwa ni loss, unaongezea milioni 5, unalipa deni la watu, maisha yanaendelea kama kawaida.
Maisha ya moto.
Changamoto sana pia.
Sasa kwamba Juma kuna mbinguni ujue. Utakusikia tu. Kwa sababu kwamba Juma wewe ni mnafiki sana we jamaa. Umeingia sawa kwamba acha roho dhaifu Juma. Kwa sababu kwamba afute tu uchafu. Umeingia sawa kwamba anahangaika na kwamba unahangaika na mambo yasiyokuhusu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba anajua Juma unaona wivu sana. Ulitamani uchukue uchukue nafasi yake Kajala, ila ndio hivyo umekosa, ndio maana unaleta fitina
na majungu. Anaumia Juma Lokole. Kwa hiyo anachomaanisha kwamba alikuwa anatamani awe nafasi ya nanili ya Juma Lokole, ya Harmonize, lakini sasa hivi ameikosa, anaumia.
Bwana, weka comment yako hapo chini, zitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.